Habari ya saizi mpenzi mfuatiliaji wa simulizi yako nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu. Kwa siku ya leo tuko sehemu ya 5 na simulizi hii inasimuliwa nami Faraja Mamadoni, ninayepatikana kwa simu namba 0762 16 28 46. WhatsApp namba ni 0742 47 46 95. Kumbuka simulizi imeandikwa na Modi Isa anayepatikana kwa simu namba 0768 77 56 72, na pia simulizi hii inapatikana kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Sirorisimba Online TV. Sehemu ya 4 tuliishia ambapo Josephat alikuwa anatoka mochwari anakwenda kumwona shemeji yake, lakini pia huku ndani mochwari yule mzee alikuwa bado akiushangaa mwili wake. Alikuwa akihitaji kutoka kwenda kuuangalia mwili wake kwa ukaribu zaidi. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi na wewe hatufahamu. Tafadhali ungana nami msimuliaji wako hapa hapa kwenye chaneli yetu pendwa ya Sirorisimba Online TV. Karibu sehemu ya 5. Josephat alipotoka mochwari kutazama mwili, alifika sehemu aliyomwacha mke wa kaka yake ambaye ni Mama Karo. Aliulizwa, vipi mme wangu anaendeleaje? Joseph alizubaa kama sekunde kadhaa, kisha alimjibu, aha, hali ya kaka sio mbaya sana wala nzuri sana. Mama Karo akazidi kuchanganyikiwa, akasema, shemeji, mbona mnanichanganya? Maana mume wangu aliondoka nyumbani akiwa si mgonjwa kuweza kuzidiwa hivyo. Hebu nipeleke nikamuone kwa macho yangu. Haiwezekani mtu aondoke nyumbani mzima halafu niambiwe kazidiwa. Huku akimshika shemeji yake mkono na kumvutia wodini ili akamuone mmewe. Josephat akamzuia na kumuuliza, unataka kwenda wapi shemeji? Nataka nikamuone mwenyewe. Hapana shemeji, hatuwezi kumuona kwa sasa, yupo chini ya uangalizi wa daktari na wanasema twende nyumbani, turudi baadaye. Kwa shingo upande alikubali, akiwa na mawazo mengi kichwani. Wakiwa kwenye gari, Joseph alikuwa busy sana na simu. Kumbe aliwajulisha ndugu kwa meseji msiba walioupata. Walipofika nyumbani, Mama Karo alishangaa kuona watu wamekusanyika pale pale. Akili yake ilimtuma kitu fulani, lakini hakutaka kuamini kitu hicho kabisa. Akahisi labda mwanae Carolina aliyemwacha nyumbani atakuwa amepatwa na tatizo. Ghafla mwili wake ulipatwa mshtuko baada ya kumwona Karo akikurupuka kutoka mikononi mwa watu waliokuwa wamemshikilia na kuanza kumkimbilia mama yake, huku akilia na kusema, mama, mama, mimi ndo sina tena baba. Nani atanisomesha mimi? Oh baba, baba, baba. Mama, yuko wapi baba? Umemwacha wapi baba? Mama Karo mwili wake uliingiwa na ganzi, akapoteza fahamu. Watu walikuja kumbeba, kumwingiza ndani akiwa hajitambui. Karo sasa akaanza kumlilia mama yake, akizani naye amefariki. Hakika ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwenye familia. Kikao cha familia kilikaa. Wengi walihoji kifo cha ndugu yao kilitokana na nini. Josefu hakuwa na jibu sahihi. Alitoa maelezo aliyopewa na Dr. Mary.
Kila mtu hakuyafiki maelezo hayo. Mmoja wao akasema, mimi nafikiri twendeni hospitali, huko tutapata majibu kamili. Msafara ulianza kuelekea hospitalini. Walipofika na kuhoji kifo cha ndugu yao, walipewa ripoti iliyoonyesha kwamba alizidiwa muda mfupi alipofika kwa daktari. Hawakuridhika na majibu yale, wakaomba waonane na mganga mkuu. Walipofika ofisini kwake hawakumkuta. Dr. Mary akawaita kwenye ofisi yake na kuwaambia, mimi ndiye niliyempokea ndugu yenu. Alifika kwangu na kunielezea kwamba kichwa kinamuuma sana. Wakati najiandaa kumchukua vipimo, akazidiwa. Ikabidi nimpeleke wodini kwa matibabu zaidi. Nako bahati haikuwa kwetu, ndipo akaaga dunia. Mmoja wao akamuuliza, Dokta, ina maana ulishindwa kabisa kuokoa maisha ya ndugu yetu? Dr. Mary akajibu, oh, unajua daktari kazi yake ni kutibu na si kuzuia kifo. Samahanini sana kwa kilichowatokea. Akaulizwa tena, sasa dokta, hamjabaini ni kitu gani kilichomsababishia kifo? Alijibu kwamba kama ripoti inavyoonyesha, tulimpiga picha na tukabaini alikuwa na hitilafu kwenye ubongo iliyosababisha damu igande na kufanya ubongo ushindwe kufanya kazi. Kiasi waliridhika na majibu yale, hivyo wakaomba kwenda kuangalia mwili wa ndugu yao. Bado mzee Sixbert anayesadikiwa kuwa ni marehemu alikuwa pembeni ya mwili uliokuwa umelazwa chini, uliofanana kabisa na yeye. Akiwa bado akiendelea kujishangaa, aliwaona ndugu zake wakiingia mle mochwari, akiwepo na Josephati. Walipofika wakawa bize kuukagua ule mwili, machozi yakiwadondoka. Mzee Sixbert alitaka kuongea, alishindwa kutoa sauti, alishindwa kunyanyua mguu wala kutikisa kiungo chake chochote cha mwili. Yeye aliwaona, wao hawakumuona. Alitamani kuwasemesha, alijiuliza, hawanioni? Ina maana hakuna hata mmoja anayeweza kuhisi kwamba nipo hapa? Jamani! Basi alibaki kuwatizama wakihangaika na ule mwili unaofanana kila kitu na yeye. Maskini, machozi yalimtoka, hakujua hatima yake. Mara ule mwili akauona ukigeuka na kuwa mti wa mgomba. Lakini wakina Josephat na wenzake bado waliendelea kuona ni mwili wa ndugu yao. Walifanya taratibu zote za kuchukua ule mwili ulionekana katika macho ya kawaida, ila upande mwingine haukuwa mwili bali ni mti wa mgomba. Mganga mkuu aliitisha kikao cha dharura kutokana na vifo vya kutatanisha vilivyotokea kwenye hospitali yao. Cha kwanza ni yule mtoto mchanga, pili yule mzee. Akasema hamuoni kama inatia doa hospitali? Kwanza Dr. Mary yuko wapi? Atueleze kwa kuwa ndiye aliyekuwa daktari wa zamu. Kumbe muda huo Dr. Mary hamu ya kula nyama za watu ilimshika haswa. Alijizuia akashindwa, akaamua aelekee mochwari. Mganga mkuu alimwagiza Nestina akamwite Mary. Tina alikwenda kwenye ofisi ya Dr. Mary akamkosa. Alipowauliza wenzake wakamwambia tumemwona akielekea mochwari. Kwa haraka sana na yeye alielekea huko. Alipofika alifungua mlango. Alichokiona hakuamini na alishindwa kabisa kujizuia. Mshangao wake akajikuta akisema ha! Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu sehemu ya 5. Simulizi hii imesimuliwa nami Faraja Mamadoni kutoka hapa hapa Sirorisimba Online TV. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipigia simu kwa namba zifuatazo: 0762 16 28 45 au kanitumia ujumbe mfupi WhatsApp kupitia namba 0742 47 46 95. Na simulizi hii imeandikwa na Mudi Isa anayepatikana kwa simu namba 0768 77 56 72. Lakini pia asanteni nyote mnaendelea kufuatia simulizi hii ya kusisimua na kuelimisha. Asanteni nyote mnao subscribe channel yetu ya Sirorisimba Online TV. Asanteni nyote pasipo kumsahau Boniface Computer akiwa Sirorisimba, Wariuba Shiringi akiwa Sirorisimba, pamoja na wengine wengi wadau kutoka Sirorisimba, wadau kutoka Kiagata, Kitaramanka, kutoka Rwasaleta na wadau wengine kutoka Majimoto, Iramba. Tukutane sehemu ya 6 ya simulizi nzuri ya kusisimua na kuelimisha. Asanteni.